لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Kwa mara ya mwisho katika darsa yetu iliyopita tuliishia katika aya nambari 137. Kwa hiyo leo tutaondokea kwenye aya nambari 138. Aya 137 imesema, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Hakika ya watu ambao wanaamini kisha wakakufuru, alafu wakaja wakaamini kisha wakakufuru, ukafiri ukawanogea mpaka wakafia huko, Allah hawasamehe wala hawaongozi njia. Innal ladhina amanu, hakika ya walioamini, thumma kafaru, alafu wakaenda kinyume na masharti ya imani wakakufuru. Thumma amanu, alafu wakarudi katika imani, wakakaa vizuri kwenye imani. Thumma kafaru, alafu wakavunja masharti ya imani wakakufuru, wakafanya watakavyo, maisha yakawachanganyia, raha zikawanogea, wakaacha masharti ya dini na imani. Thumma zdadu kufra, maana yake alafu waliishi hivyo kwenye ukafiri wa mara ya pili au mara ya tatu mpaka mauti yakawaishia, yakawafikia huko, wakamalizia kwenye ukafiri. Na ukafiri huu si lazima useme Mungu hakuna, hakuna kufufuliwa. Ni kwamba imani ina taratibu zake na waumini wana alama zao, wana sera yao, wana nidhamu yao ya maisha. Wewe ukaenda kinyume nayo tu. Muumini kuna mambo kaamrishwa, na amri ya Allah huwezi ukaikana, unatakiwa uamrishike. Na muumini kuna mambo kakatazwa. Ukiwa muumini hutakikani uonekane kwenye yaliyokatazwa. Lakini mtu akiwa na imani nzuri anaweza akakaa kwenye vigezo, akatekeleza yaliyoamrishwa, akaacha yaliyokatazwa, lakini akaja akapewa mtihani, maisha yakamchanganyia, ukamwona sasa anabadilika, yaliyoamrishwa hafanyi, Hata pengine kwenye swala za jamaa atakuwa haonekani. Na swala ndiyo ambayo tumeambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Swala inamkataza mwenye kuswali na machafu. Sasa yeye hutoka katika nidhamu akafanya machafu, akadhulumu, akafanya yote ambayo hayatakiwi, lakini ni Muislamu, isipokuwa Uislamu wake kaupalikizo, akaishi maisha anayoishi asiyekuwa Muislamu, anahesabiwa ni kakufuru tu. Maana mpenzi wake atakuwa ni mtu asiye Muislamu, na aliye Muislamu ndo adui yake, anakuwa kakufuru tu. Alafu ikazungumzwa kaamini kakufuru, kaamini kakufuru, akazidi ukafiri mpaka akafia kwenye ukafiri. Lam yakuni llahu liyaghfira lahum, Allah hawi mwenye kuwasamehe watu kama hawa, wala liyahdiyahum sabila, wala Allah hawi ni mwenye kuwaongoza njia ya mafanikio. Kama kuna watu wanamalizia vizuri, hawa hawamalizii vizuri. Kwa hiyo hakuwaongoza Allah kwenye njia ya mafanikio wakamalizia vizuri. Tulishia hapo. Leo tunaondokea kwenye aya 138, bashiri almunafiqina. Tuliambiwa wenye tabia hiyo ni wanafiki, si waumini wazuri. Mara Uislamu wanaukubali, wanautendea haki, mara wanaudhulumu, hawautendei haki. Kwa hiyo taswira ya dhahiri wanaonekana Waislamu, lakini mbele ya Allah wamepoteza vigezo vya Uislamu. Na kwa maana hiyo, hata kama wataonekana Waislamu, lakini mbele ya Allah wanakuwa Uislamu wao hautambuliwi. Bashiri almunafiqina bi anna lahum adhaban alima, wabashirie wanafiki kwamba mbele ya Allah watapata adhabu inayouma. Ni nani wanafiki? Alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, ni watu wako kwenye Uislamu lakini makafiri wana mapenzi nao zaidi kuliko waumini. Alladhina ni watu ambao yattakhidhuna alkafirina awliyaa, wanawafanya makafiri ndo wapenzi wao, na mapenzi haya ya kutoka moyoni yanaambatana na taa. Wanatii maagizo ya makafiri na wakagombana na Waislamu wenzao au wakawadhuru Waislamu wenzao, kwa sababu kule wanakopenda ndiko wanakotumika. Muue fulani, anamuua kweli. Tutendee jambo fulani, analitenda, lina madhara kwa dini na watu wa dini. Nasema yattakhidhuna alkafirina awliya, wala ni mapenzi yanayoambatana na utiifu moyoni, kamuweka fulani, huyu ninamkubali, lakini anayemkubali ni mtu kafiri. Sasa huyu anaitwa mnafiki, hujipamba na sura ya Uislamu, Waislamu wamuone ni Muislamu, lakini yeye mapenzi yake hayako kwa Waislamu, mapenzi yake yako kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo yattakhidhuna alkafirina awliyaa, wanawafanya makafiri ndio wapenzi wao waliowamilikisha nyoyo zao, min duni almu'minin, kinyume na waumini. Waumini hawawapendi vyema, hawawapi ushirikiano, na wakati mwingine wanawaponza. Kwa nini wanafanya hivi? Ayabtaghuna indahumul izza, tuseme ndo wanatafuta izza kwa kujipendekeza kwa makafiri. Fa innal izzata lillahi jamia, hakika ya izza iko kwa Allah. Unataka izza usiitafute kwa maadui wa Allah. Allah ndo mwenye izza, sababu yeye ndo Aziz. Waqad Nazzala alaikum fil kitabi, nyinyi kama waumini imeteremshwa kwenu kwenye kitabu chenu hiki cha mwongozo Qur'ani. Nazzala alaikum, Allah ameteremsha kukuteremshieni, fil kitabi, katika kitabu alichotuma kwenu, an, kwamba kasema hivi, idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha, nyinyi waumini mnaposikia aya za Allah zinakufuriwa, watu wanazikufuru aya, wayustahzau biha, au mkisikia aya za Allah zinafanyiwa kejeli, watu wanazicheza shere, wanazifanyia istihzai, zinatumika kwenye mambo ya upuuzi. Na nyewe waumini mko na mnasikia au mnaona. Fala taqudu ma'ahum, kama waumini msikae pamoja na watu kama hawa. Kama uko kikaoni, uko kwenye mkutano, uko kwenye mjumuiko wowote, watu wanazikejeli aya, wanazifanyia shere aya, wanazikufuru aya, wewe kama una athari ya imani hapo ondoka. Ni agizo la Allah, asema nakuteremshieni agizo hili kwenye kitabu. Wala tattakhidhu ayati llahi huzua, hizi aya za Allah msizifanyie upuuzi. Sio aya za, sio maneno ya kipuuzi. Sasa ukiwa mahala watu wanazikufuru aya au wanazitumia visivyo, wanafanya kejeli au shere kwenye aya, fala taqudu ma'ahum, nyie waumini hapo ondokeni, msikae nao, hamjui kitakachoteremka hapo katika adhabu za Allah, na nyie ndo mpo. Na Allah akishusha ya kuyashusha hayachagui. Idha nazala albalau ya ummu salih wa talih, balaa ikishuka itajumuisha waliopo wote, wazuri na wabaya. Kama upembuzi upo utafanyika huko baadaye. Mmeambiwa kwenye kitabu, idha sami'tum ayati llahi, mkizisikia aya za Allah, yukfaru biha, zinakufuriwa, wayustahzau biha, au zinafanyiwa shere, kejeli, mzaha, dhihaka. Fala taqudu ma'ahum, nyinyi waumini msikae pamoja na watu hao wenye kukufuru na kufanya shere. Hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, ondokeni kwanza kidogo mpaka watakapomaliza shere zao waende kwenye maongezi mengine. Mkiona washamaliza, kama kuna haja ya kurudi, kuna manufaa yenu, basi rudini, lakini wakati zinafanywa kejeli, ondokeni. Innakum idhan mithluhum, nyinyi waumini mkiendelea kubaki kwenye mazingira hayo, mtahesabiwa nyinyi na wao sawa sawa, nyinyi mtakuwa kama wao. Akiamua hapo Allah jambo litawahusu nyote. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, Allah atawakusanya wanafiki na makafiri kwa pamoja kwenye moto wa Jahannam. Duniani mnafiki huitwa Muislamu, lakini Allah anawafanyia udugu na makafiri, ndio ndugu zao, watakuwa pamoja kwenye Jahannam. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba bashiri almunafiqina bi anna lahum adhaban alima, wabashirie Waislamu wasiothamini Uislamu wao, wenye unafiki, bi anna lahum adhaban alima, hawa watapata adhabu inayouma. Kama ni muumini ukae katika imani, ujulikane muumini. Umeamua kukufuru, bora kufuru ujulikane kafiri. Hii kuwa double standard, una nyuso mbili, haina tija.
Kwa sababu unayemfanyia hiyo double standard hadanganyiki, anakujua. Bashiri lmunafiqina bi anna lahum adhaban alima. Abara taala bilafdhi bashir, Allah ametumia neno bashir ambalo ni neno la kheri, tahakuman bihim, kwa ajili ya kuwabeza watu wanaofanya mchezo huo. Wenyewe wanajiona wamepata, wanafaidika na kuwa na nyuso mbili, lakini kumbe hawana faida wanayoipata. Maana ya bashir, akhbir ya Muhammad almunafiqina, akhbir ya Muhammad lilmunafiqina, ewe Muhammad, ewe Mtume, wajulishe hawa wanafiki biadhabi nari alalim, wastarehe na maisha yao ya hadaa kidogo, wakiondoka duniani mbele kuna adhabu ya moto inayouma. Ni nani wanafiki? Alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, kwenye community, kwenye maisha ya jamii ya kawaida, wao huwa wanapenda zaidi kujitegemeza kwa wapinzani wa Allah, maadui wa Allah, makafiri, alafu wakawatelekeza waumini, wakawaacha mbali waumini, wananufaika na yaliyoko kwa makafiri. Ni Waislamu lakini wanawahusudu makafiri na wanawatelekeza, wanawakandamiza, wanawasaliti waumini kwa maslahi yao madogo ya dunia. Wabashirie au wajulishe wanafiki kwamba watapata adhabu inayouma. Manhum, ni nani hawa? Alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, ni watu ambao wanawafanya makafiri ni wenye kupendeza zaidi nyoyoni mwao kuliko waumini. Yani ulaika, hao wanafiki, humul ladhina, hawa ni watu ambao yuwaluna alkafirina, wanawapa wala makafiri. Wanaona hawa ndio viongozi wetu, hawa ndio wanatuweka mjini, maslahi yetu yako huku. Kwa hiyo wanawapenda, wanawapa ushirikiano. Wayattakhidhunahum awanan, na wanawafanya ndio wasaidizi wao kwenye maisha yao ya mpito haya. Msaada mkubwa, kingi ya maisha wanaipata kwa kupitia hawa makafiri. Kwa hiyo wanawafanya wao ni msaada mkubwa wa maisha. Wa ansara, na wanawafanya ndio watetezi wao, wanaowanusuru, wanawalinda. Lima yatawahamunahu fihim min alquwa, kwa sababu tu wanadhani wakikaa na watu hawa wananufaika, kwa sababu hawa wana nguvu. Wanadanganyika na nguvu walionayo hawa makafiri. Lakini nikiwa na hawa mimi niko salama, mambo yangu yamenyooka, uchumi wangu utakuwa, heshima yangu itakuwa ya juu. Niko na hawa bwana, nitaogopewa, nitaheshimiwa popote. Kwa hiyo wanadanganyika na muonekano wa hawa jamaa, wako vizuri. Wayatrukuna walayata almu'minin, wanaacha kuwa na mapenzi na ushirikiano na waumini wenzao. Wanaona ukiwa na imani utakufa maskini, huku ukajipendekeza utapata nini huku? Huku hamna kitu. Kwa hiyo wanakuwa wako upande wa makafiri kwenye maisha yao haya ya mpito, lakini wanakuwa ni wasaliti kwa waumini wenzao.
Wanaona mambo yao mazuri ya maisha ya dunia yako huku kuliko wakathibiti vizuri kwenye imani. Ayabtaghuna indahumul izza, hivi hawa watu wanaona nguvu ya maisha ya dunia wataipata kwa kupitia watu hawa. Ayabtaghuna, hivyo wanatafuta, indahum, huku kwa makafiri, al-izza, wanatafuta nguvu, wanajua izza iko huku. Ai, maana yake ayatlubuna, tuseme ndo wanatafuta, bimuwalati lkufari, kule kuwapa nyoyo zao makafiri, tuseme ndo wanatafuta alquwata walghalaba, wanatafuta nguvu na ushindi. Tukiwa huku mambo yetu yananyoka, tukikaa kwenye imani mambo yanaenda msobe msobe. Ndio vigezo akavyotumia. Walistifhamu inkariyu, Allah kauliza swali, sio kwamba anatarajia apate jawabu, sio suala kama suala. Sheikh anasema alistifhamu inkariyu, ilo suala alilouliza Allah maana yake ni katazo. Anakataa Allah, huko hakuna izza yoyote watakayoipata. Innal kufara la izzata lahum, makafiri hawana izza katika hii dunia. Hicho mnachokitafuta mnachokitamani huko hakipo. Innal kufara la izzata lahum, makafiri hawana izza katika dunia hii. Fakaifa yubtagha minhum, inakuwaje itafutwe kwao izza, kitafutwe kwa hawa watu kitu ambacho hawanacho? Allah akasema yeye ndo mwenye nguvu, walillahi al-izzatu walirasuli walilmu'minin. Izza katika hii dunia iko kwa Allah, ndo mmiliki wa vyote mbinguni na ardhini. Alafu Allah ambaye ndo mwenye izza, yeye yuko pamoja na mtume wake na waumini. Wewe unaenda kukitafuta kitu ambapo hakipo, ndo muumini kweli wewe? Ndo umemwamini Allah, umemwamini mtume, umeamini kitabu? Ndo maana hilo swala likaambiwa ni swala ambalo ni katazo. Hicho kitu unachokitafuta huko hakipo na hutokipata huko. Fa innal izzata lillahi jamia, izza kwa ujumla wake ameimiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka izza, nyooka na uwe mtiifu na mnyenyekevu kwa Allah, huku ndo kunako izza. Ai, maana yake al-izzatu lillahi wa liauliyaihi, izza iko kwa Allah na wale walio upande wake Allah, wenye walaa na Allah, hao ndo wenye izza. Qala Ibn Kathir, kasema mwana wa chuoni Ibn Kathir alipotafsiri aya hii, walmaqsudu min hadha, makusudio ya statement hii, makusudio ya kauli hii, atahyiju ala talabi alizzati min jinabillahi, wanahamasishwa, wanahimizwa watu wenye akili, ulul albab, na wenye imani, aiza inatafutwa kwa Allah, sio kwa maadui zake, hamwezi kuipata huko. Waqad nazzala alaykum fil kitabi, Allah bado anaendelea kutueleza, waqad nazzala alaykum fil kitabi, na kwa hakika imeteremshwa kwenu katika kitabu hiki amri au somo, taalimu mmepewa katika kitabu hichi. Nazzala alaikum fil Qur'ani, imeteremshwa kwenu katika Qur'ani. Walkhitabu liman adhhara al-iman min mu'minin wa munafiqin. Mazungumzo haya Allah anasema na wale wanaodhihirisha imani kwa mjumuiko wao, waumini wa kweli na waumini wasiokuwa wa kweli, wanasemezwa kwa kauli hii, yani waumini na wanafiki.
Allah anawaambia, waqad nazala alaikum, nyinyi mmeteremshiwa maelezo an kwamba idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, wakati wowote mtakaposikia aya za Allah zinakufuriwa na aya za Allah zinafanyiwa istihzai, kejeli, dharau, zinatumiwa sivyo, zinavunjiwa heshima, na nyie mko waumini wa kweli na wasiokuwa wa kweli, mmeambiwa mutahadhari na hili. Ai, maana yake unzila alaikum, imeteremshwa kwenu, annahu idha sami'tumul qur'ana yukfaru bihi, au anzala alaikum, unzila alaikum, imeteremshwa kwenu, annahu idha sami'tumul qur'ana yakfuru bihi alkafiruna wa yastahzi'u bihi, mukisikia Qur'ani makafiri wanaikufuru au wanaifanyia istihzai, yastahzi'u bihi almustahzi'un wa yakfuru bihi alkafirun. Unasikia aya makafiri wanaikufuru au wenye kufanya shere wanaitumia kwa shere, na nyie mko hamui watetezi wa Allah, mnapiga kofi na kuwashangilia hawa. Mpo. Allah amekwambieni kwa salama yenu, fala taqudu ma'ahum. Kikitokea kitu kama hichi, upo mkutanoni, upo kwenye muhadhara, upo kwenye occasion yoyote, watu wakafanya utovu wa heshima kwenye aya, mpo, fala taqudu ma'ahum, ondokeni, msikae na watu kama hawa. Mpaka wapi? Mpaka lini? Hata yakhudhu fi hadithi ghairi, mpaka wamalize istihzai yao, wamalize kejeli yao, wamalize kufuru yao, wawe wana jambo jingine la kawaida kwenye maisha yenu. Wakati inafanyika kufuru, hamjui kwa ghadhabu za Allah panateremshwa nini. Kwa hiyo nyinyi hebu jitengeni, kaeni pembeni, kama walivyojitenga watu wa Maka wakati wa uvamizi wa Abraha alipotaka kuvunja Kaaba. Si mnaona kilichofanyika? Je, na wao wangelikuwepo ingekuwaje? Lakini walijitenga, wakaliacha lile eneo liko tupu, wakamkabidhi mwenyewe, wakamwambia kama kulinda unao uwezo wa kulinda, sisi uwezo wa kumzuia huyu kiumbe wako hatuna. Kwa hiyo Allah akafanya operation yake mpaka ikamalizika, watu wakabaki salama. Sasa ikitokezea kitu kama hicho kwenye mikusanyiko yenu, nyinyi waumini tokeni, msikae na watu hao wakati wakifanya dharau hii. La tajlisu ma'al kafirina, musikae nao makafiri, musikae pamoja na makafiri. Alladhina yastahzi'una biayati llahi, ambao wanafanya istihzai kuzifanyia aya za Allah, msikae nao hata yatahaddathu bihadithin akhar, mpaka wabadilishe maongezi, waongee maongezi mengine. Wayatruku lkhawdha fi lquran, waache kuidharau Qurani, waache kuifuja Qurani. Jitengeni nao mpaka mtakapoona washamaliza dharau yao, kejeli yao, ndio mnaweza mkarudi mkakaa nao, kwa sababu mkiendelea kukaa wakati wanafanya kitendo hicho, innakum idhan mithluhum, na nyinyi mtahesabiwa ni kama wao. Innakum, hakika nyinyi waumini, idhan, mkiendelea kubaki, mithluhum, mtahesabiwa ni kama wao. Kwa hiyo mbinguni nako kuna mamlaka. Mamlaka ya mbinguni ikiamua, hebu shusha hapo kitu fulani, Kikishushwa na nyinyi mpo kinawahusu, na mmeshapewa angalizo, ondokeni. Hamkuondoka, innakum idhan mithluhum, na nyinyi mtakuwa kama wao tu, mtahesabiwa ndio jumla moja. Innakum, hakika yenu nyinyi, in qa'adtum ma'ahum, mukikaa nao, mkiendelea kukaa nao, kuntum mithluhum, mutakuwa nyinyi na wao sawa sawa. Fil kufri, kwenye huo ukafiri mnahesabika nyote makafiri. Likitoka agizo, kuna makafiri pale wananifanyia dharau mimi Mola wao, washughulikieni. Yani hicho kikao chote kitatajwa ni cha makafiri wanaofanya dharau, mtahesabiwa hivyo. Yani wewe ukikaa hata nyumbani kwako, unaonaje zikija defender za polisi na wewe uko nje kwenye kijiwe ambacho kishapewa angalizo, unachukuliwa. Ndio. Kwa hiyo na Allah naye anatoa onyo, mkiona mambo mengine yanayoepukika jiepusheni nayo, msikae huko. Hamkufanya hivyo, mnahesabika nyote ni jumla moja. Inna Allaha, hakika ya Allah, jami'ul munafiqina wal kafirina, atawakusanya wanafiki na makafiri, fi jahannama jamia, wote watajumuishwa pamoja kwenye jahannam. Yajmau, atakusanya, atachanganya Allah subhanahu wa ta'ala, alfariqaini, makundi mawili ya watu, watu wenye tabia mbili, alkafirina, wale waliokufuru moja kwa moja wakasema sisi hatuukubali Uislamu, walmunafikina, na wale wanafiki waliosema sisi ni Waislamu, tumeukubali Uislamu, lakini wakawa sio Waislamu wazuri. Hawa Allah anawachanganya pamoja fil akhira, kwenye maisha ya akhira, fi nari jahannam, kwenye moto wa jahannam. Lianna almar'a ma man ahabba, hii ni kwa sababu mtu siku zote huorodheshwa kwenye kundi la anaowapenda. Shabiki atawekwa pamoja na anayemshabikia. Huyu shabiki wa fulani, mpelekeni shabiki wake. Umefahamu hivyo? Lianna almar'a, siku zote mtu ma man ahabba, huwekwa pamoja na yule ambaye ana mapenzi naye. Kwa hiyo ulikuwa unawashabikia wa jamaa, unahesabiwa ni ndugu zako wenzio, hawa wawekeni pamoja tu. Wa hadha alwaidu minhu ta'ala, haya ni makamio kutoka kwake Allah mtukufu, litahdhiri min mukhalatatihim, anatutahadharisha na kuchanganyika nao viumbe wake hawa, wa mujalasatihim, na kukaa nao kwenye vikao pamoja. Tahadhari ya Allah kwa waumini wa kweli, wawe na umakini wa kujua wanakaa na nani, wanasuhubiana na nani na wanafanya nini. Thumma dhakara taala, alafu akasema Allah subhanahu wa ta'ala, tarabusuhum suu bilmuminin, hawa wanafiki ingawaje taswira ya nje wanaonekana ni Waislamu, amewatahadharisha Allah waumini wa kweli kutokuwa na watu hawa kwa sababu hii anayoisema hapo. Mtu Muislamu feki ambaye ana unafiki moyoni ana tabia ya usaliti. Waumini wanaambiwa hawa wanafiki, watu ambao hawaupendi Uislamu sawa sawa, wana tabia ya usaliti. Tarabusuhum sua, siku zote huwa wanawinda, wanavizia fursa za kufikisha uovu bilmuminina, kwa waumini. Yani hana yale mapenzi ya kusema huyu ndugu yangu nitamlinda, Yeye anatumia, anategemea itokee fursa ya kukuuza. Muislamu unavyomuona, na pengine wewe una mapenzi naye kwa sababu ya imani yako kwake, yeye hana imani hiyo kwako. Madamu hawa jamaa ndo rafiki zake, na huku kwa jamaa zake kuna manufaa, anaweza akakuuza kwa kufuata manufaa zaidi. Unaweza kupewa 10,000 tu, akasema lakini mimi siendi, nitakuonyesheni tu nyumba ya tano kutoka nguzo ya umeme ile pale, alafu ukipita hivi ile ya kwanza unayoiona ya bibi yake, mwenzio, ndugu yako. Lakini yeye hata kama wewe una mapenzi naye, unamwamini, unamkubali, yeye hayuko hivyo. Moyoni mwake tofauti na moyoni mwako wewe ulivyomweka. Faqala, Allah akasema kuhusiana na watu ambao imani yao kwenye dini sio nzuri, si waumini wa kweli, ndio hao wanafiki. Nifaqi ni kudhihirisha kitu kizuri, lakini umeficha nyuma ya hicho kizuri kitu kibaya. Unajionyesha mbele ya watu kwamba wewe ni Muislamu muumini, lakini kumbe sivyo ilivyo, si muumini mzuri. Hawa wanafiki alladhina ni watu ambao yatarabasuna bikum, siku zote wanawinda kwenu fursa za kuwasaliti, wanakusakizieni mabaya. Yatarabasuna bikum, siku zote wanakutafutieni fursa ya kukuleteeni maafa. Ai, maana yake yantadhiruna bikum dawaira, wanaitafuta haswa kwa ajili yenu fursa ya madhara, majanga. Huyu mimi simpendi, moyoni mwake anavyosema, lakini wewe hujui tabasamu lake. Ukikutana naye utasema huyu ndugu yangu, utamtendea kheri, yeye anakutendea shari. Unamsapoti, yeye anakuopozi. Kwenye mijumuiko mmechanganyika, ukiadhiniwa nakutana msikitini, naswali Ramadhani, anafunga, lakini kiimani hayuko sawa na wewe. Vile unavyomuogopa wewe Allah, yeye sivyo alivyo moyoni mwake, hamuogopi. Ana mambo yake mwenyewe faragha anafanya bila ya kujionea tabu. Kwa hiyo wewe anakuona mkorofi, ukishika imani sawa sawa, anapenda uwe kama yeye vile alivyo. Kwa hiyo hawa yatarabasuna bikum dawaira, yantadhiruna bikum dawaira, wanakuwa wanasaka fursa ya kukuangamizeni, kukufikisheni kwenye majanga, maafa. Mfano wake ni huu, fa in kana lakum fathun min Allahi, kwa mfano mmeenda vitani, taswira ya yale maisha ya Mtume, yeye ndo alikuwa nao hawa watu wanafiki, hawampendi na wanatumika na makafiri, wanawatengenezea makafiri fursa. Huyu mtu mtampataje? Tutakupeni ushirikiano mahala fulani, tumieni hiyo fursa mummalize. Lakini ni Waislamu kwa sura ya dhahiri. Sasa wanaambiwa wale Waislamu wa kweli pamoja na mtume wao, hawa watu muwe makini sana nao. Fa in kana lakum fathun min Allahi, mmeenda vitani mkapambana na maadui zenu, Allah akakupeni ushindi, mkapata ushindi kutoka kwa Allah, mkawashinda wale maadui zenu. Qalu, wanafiki husema alam nakum ma'akum, basi tulikuwa pamoja sisi ndugu zenu.
Kinachozungumzwa, hawa akili zao, mentality zao ziko kwenye manufaa na maslahi. Wamekwenda watu kijeshi, wakapambana, wakafa waliokufa na wakarudi waliorudi, na wamerudi na ngawira, neema imepatikana, na hawa wanaenda kujipendekeza, si ndugu zenu, japokuwa hatukushiriki, lakini sasa sisi tuko huku moja kwa moja, dharura tuna hivi na hivi. Kwa hiyo kinachowapeleka wakasema alam nakum maakum, kwani na sisi si tulikuwa pamoja nanyi? Wanalilia maslahi ya dunia. Hapo kuna mali na hapo kuna manufaa. Fa in kana lakum fathun min Allah, ai maana yake in kana lakum ghalabatun ala al-a'dai wa ghanima, ikiwa mmepambana na maadui zenu mkawashinda na mkapata ngawira ghanima. Hawa wakijiona sisi huku hapa hatutohusishwa, wanakuja kudai, na hoja wanayoitumia qalu, wanasema alam nakum maakum, kwani sisi si katika nyinyi, hatukuwa pamoja? Yani maana yake faatuna mimma ghanimtumuhu, na sisi mtupe hizo ngawira mlizopata huko, minal kafirina, kutoka kwa makafiri, na sisi tunahusika, si ndugu zenu. Wa in kana lilkafirina nasibu, hawa hawa ikiwa mmepambana makafiri wao ndo wakashinda vita, wakakupigeni wakaondoka makafiri na ushindi, basi ndugu zenu hawa huenda kule kwa walioshinda. Mmeiona hiyo picha? Mkishindwa nyinyi vita, ngawira wakachukua maadui, wanakwenda kwa maadui, wanaenda kujipendekeza tena, na wana hoja nzito. Yani wanasema wa in kana lilkafirina nasibu, ikiwa mmepambana lakini makafiri ndo wakapata ushindi, sehemu ya ushindi ikaenda kwa makafiri. In kana dhafarun alaikum ya ma'shara almu'minin, ikawa sasa ushindi ni wa makafiri, wamekushindeni nyinyi waumini. Ndugu zenu hawa waliomo humu kwenu wanakwenda kwa walioshinda. Qalu, wakifika wanasema alam nastahwidh alaikum wa namnaakum minal mu'minin, jamani, si mmeona juhudi yetu tulivyofanya, tulikupeni sapoti ya nguvu, tukakupeni mchongo, alafu tukawadhibiti Waislamu, ndio maana mkashinda. Tuliplay role kubwa kwenye vita hivi kukusaidieni nyinyi ushindi. Huyu jamaa sisi tunakaa naye tu, lakini sio kwamba ndo tunampenda hivyo kama mnavyofikiria. Inna maakum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, mkituona toka kule tunawacheza shere tu bwana. Kushinda kwenu kunatokana na mchango wetu, tumekutengenezeeni mazingira ndo mkashinda hivi vita. Yaani huyu mtu sijui yukoje, huku anajipendekeza na huku anajipendekeza. Nyie mnamuona mwenzetu na wale kule wanamuona mwenzetu, katusaidia, tumeona juhudi yake, alitupa mchongo. Watu wa mjini wanasema, mnalifahamu hiyo neno mchongo? Yaani wewe unaweza ukawa na mali zako, umemwajiri mtu kazi, kijana wa kazi anatumiwa na majambazi, hata kama kwa miezi 3 6, kutengeneza mazingira, anapeleka tu taarifa, huyu bwana mauzo yake huwa anaondosha saa 12 jioni. Inakuwaje mauzo yake? Siku nyingine hupata 800,000, siku nyingine hufika mpaka milioni 3. Akishatoa pale eneo la kazi, wapi anahifadhi kabla hajapeleka benki? Anastadi kijana wa kazi. Sasa ile picha kamili ya mazingira ya mali ya bosi wake anawapa makafiri, anawapa majambazi. Sasa siku ukisikia fulani kavamiwa kaibiwa milioni 200, mtu wa ndani alitumika, ndo anasema watu wa mjini, huyo ndo katoa mchongo mzima. Si mmefahamu?
Sasa na Mtume alikuwa nao watu kama hawa wauzaji michongo. Kwa hiyo wala hawaogopi, wakisikia jeshi la Mtume limepigwa wanakwenda kwa waliompiga Mtume, wanatoa taarifa zao, tumefanya 1 2 3, kwa tunahitaji na sisi chochote, tufikirie. Sasa wanatengeneza mazingira huku waaminiwe na kule waaminiwe, wanajifanya wako huru, dunia yao nyepesi sana. Sasa sijui mtu kama yuko jeshini, kwa mfano jeshi la Tanzania, kama ule mfano ambao Tanzania imepigana na Uganda, hivi jeshi la Tanzania lijue katika askari wake katoa taarifa za siri kumpa adui, wanamfanya nini? Wanamchekelea, watamuongeza cheo, atapewa nishani. Sasa wewe kama uko kwa Waislamu, kaa kwa Waislamu tu, kuwa Muislamu kweli. Tabia hii haifai. Mmefahamu vizuri? Kwa hiyo Mtume ana jeshi lake. Kwa mfano katika safari ya vita vya Uhud, katoka na jeshi la watu 1000. Adui ana wapiganaji 3000, weledi mno. Hawa 1000 wa Mtume walipofika njiani 300 wakajiengua, wakakimbia, wakaenda wakajipendekeza kwa maadui, wakabaki 700 tu ndio waliopambana. Mnafahamu lakini vizuri. Sasa unafiki una madhara, ndio maana Allah ameukemea sana. Hata watu wakiwa makafiri wakikujua umewasaliti hawakuachi bwana, watakushughulikia. Kwa hiyo na Allah amewashughulikia watu kama hao, walikuwepo na mpaka sasa wapo msikitini, anakuja kabla ya adhana, lakini kumbe hajaja kwa ajili ya kutaka radhi za Allah au thawabu za kuwahi mapema. Kaja ndo sehemu yake ya kazi, ofisi yake, anawafanyia kazi watu wa msikitini, taarifa akapeleka kwengine ambako kutaleta madhara kwa watu wa msikitini. Sasa humuelewi huyu wa huku au wa kule, lakini mwenyewe yuko free na anaona kawii ni kuwa hivyo. Mtume kaishi kwenye mazingira haya na alikuwa nao watu kama hawa, na Qur'ani imeshuka kwa sababu hivi vitu vilikuwepo na vina madhara, vikazungumziwa. Sasa wameambiwa walio pamoja na Mtume, hawa watu ni wabaya sana, wabashirieni moto, kwa sababu ni watu ambao wakiwa na waumini wanajipendekeza kwa waumini, wakishinda waumini wanasema na sisi mchango wetu umo, tupeni mnachostahili. Lakini wakishinda maadui wa waumini wanakwenda kwa maadui wa waumini, tena wanajulikana, wanajipendekeza, sisi tumetoa mchango mkubwa, ndio maana nyie mkashinda, tupeni chetu. Watu wa maslahi tu. Kwa hiyo wa in kana lilkafirina nasibu, ikiwa ushindi umekwenda kwa makafiri wakawashinda nyinyi waumini, qalu, wanasema alam nastahwidh alaikum, si tulikutengenezeni mazingira, si tulikupeni taarifa za awali, wa namnaakum minal mu'minin, mpaka huku kwenye vita sisi ndo tuliowadhibiti waumini, tumefanya kazi kubwa tena ya hatari, tukakuzuilieni mapigo ya waumini, ndio maana mkashinda vita. Ai, maana yake qalu, wanasema wanafiki, lilmushrikina, kuwaambia washirikina, watu walioko kwenye upande wa Waislamu, upande wa Mtume, wanakwenda kwa washirikina ambao ndio walikuwa wanapambana na Mtume, wanawaambia alam naghlibukum wanatamakkanu min katlikum, sisi tulikupeni fursa za ushindi, na halafu tulipopambana sisi hamjamuona yote kati yetu waliokushambulieni, tulikuwa hatukushambulieni sisi, kwa tunatengeneza mazingira ya kukupeni wepesi wa kuwapiga hawa jamaa. Wa asrikum, wala sisi hatukushiriki katika Kukamateni, uwezo wa kukamateni mateka tulikuwa tunao, lakini tulikuwa tunakupeni chance. Wenyewe mnajua tunachokifanya. Fa abqaina alaikum, sisi siku zote tulikuwa katika vita tunabaki nyuma, tunarudi nyuma. Mkisonga nyinyi mbele, sisi tunarudi nyuma. Hatuja kushambulieni, lakini tulikuwa tunakupeni mwanya, tunakulindeni kiaina, muwavamie hawa jamaa. Wathabatna azaima almu'minin, na tulichangia kwa kiasi kikubwa kuzidhibiti dhamira za waumini, azma zao za kukushambulieni. Sisi tulikuwa tunawawekea vikwazo bila wenyewe kujua. Kwa hiyo shughuli zao za kimashambulizi zilikuwa ngumu kwa sababu ya tulichokuwa tunakifanya. Hata ntasartum alaihim, mpaka nyinyi ndo mkapata ushindi. Kwa hiyo jalini kazi ya hatari tuliyoifanya, tupeni chetu. Kwa hiyo kwa Waislamu wanadai wapewe chao, na kwa makafiri wanaenda kudai wapewe chao. Sasa hawa wanamtumikia nani? Kweli ndo wanamtumikia Allah? Hawa wanatumikia maslahi yao. Kwa hiyo wanawaambia makafiri pia, maadui wa Mtume, wakishawajengea hoja wanawaambia fahatu nasibana mimma asabtum, tupeni fungu letu katika mlichokipata, gawira mlizopata. Liannana nuwalikum wala natruka ahadan yudhikum, kwa sababu sisi tuna mapenzi na nyinyi, tunawalinda, hatumpi fursa yoyote kukufikishieni madhara au maudhi. Nuwalikum, sisi tunawalaa kwenu, tunawajali, tena tunafanya kazi ya hatari. Wala natruku ahadan, hatumpi fursa yoyote yudhikum, akufikishieni maudhi. Sisi tukiwepo kule ndo tunaowakinga nyinyi. Sasa wako huku, lakini wanawafanyia kazi wa huku wanavyosema, lakini wakishindwa wa huku, huku wanasema tumefanya kazi kubwa pamoja na nyinyi, tupeni chetu. Lugha yao tupe chetu tu, tupe chetu, watu wa maslahi. Qala taala, amesema Allah subhanahu wa taala, bayanan limaali alfariqain, kasema Allah kwa kutumia lugha inayobainisha na kuweka wazi mafikio ya haya makundi mawili, makafiri na wanafiki. Fallahu yahkumu bainakum yawma alqiyama, huyu ambaye yuko katika jeshi la Waislamu ndo anaonekana ni askari wa Mtume, na mwenyewe anasisitiza hivyo, alam nakum maakum, kwani sisi tuko pamoja na nyinyi. Mwenyewe anajisisitizia yuko pamoja na waumini mpaka waumini wanakubali, kwa sababu mnafiki huwezi kumjua kwa sura yake. Idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, hawa watu kwa muonekano ukiwaona utawapenda, muonekano wao mzuri, utaridhika hawa Waislamu. Wa in yaqulu, na ikiwa wataongea, mpe maiki aseme, tasmaa liqaulihim, maneno yao matamu, utapenda hoja wanazotoa, lakini moyoni hakuko sawa. Yahsabuna kulla sayhatin alayhim, kila ukelele unaopigwa husema wanasema wao. Humul aduu, Mtume akaambiwa hawa ni maadui, fahdharuhum, kuwa makini, tahadhari nao sana wanafiki. Unao wako ndani ya watu wako, lakini si rahisi kuwajua, ila chukua tahadhari. Sasa kwa sababu wamechanganyika, Waislamu wa kweli na wasiokuwa wa kweli, waumini wenye imani ya dhati na wale waumini ambao imani yao ndogo, wamechanganyika. Allah amesema fallahu yahkumu bainakum yawma alqiyama. Leo mko hapa mmechanganyika, lakini Allah ndiye atakayekuja kuhukumu baina yenu siku ya Kiyama. Fallahu yahkumu bainakum yawma alqiyama, Allah ndiye atakayekuja kuhukumu baina yenu siku ya Kiyama. Ai, maana yake Fallahu yahkumu baina almu'minina walkafirin, Allah atakuja kuhukumu baina ya waumini na makafiri. Wayufasilu bainahum bilhaqi, alafu atatoa maamuzi ya haki, hapendelewi yoyote wala hadhulumiwi yoyote. Allah atatenda haki siku ambayo tutarudi kwake. Lakini taarifa yenu, walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, wanapopambana waumini na makafiri, Allah huwa upande wa waumini. Wanapopambana waumini na makafiri, Allah huwa upande wa waumini. Na kasema Allah, walan ni harfu ya kukataa kwa sasa na muda ujao, yani katu, hicho kitu katu hakitotokea. Lan yaj'ala Allahu, hatojalia Allah, hajajalia na hatojalia Allah lilkafirina, kuwapa fursa ya ushindi makafiri, kuwapa haki makafiri, ala almu'minina, akaacha haki kuwapa waumini. Hicho kitu Allah hafanyi, hawapi njia makafiri wakawazidi waumini. Lan yaj'ala Allahu, katu hatojalia Allah lilkafirina, akawa upande wa makafiri, akawapa feva makafiri, akawakirimu makafiri, ala almu'minina, wakawazidi au wakawadhuru waumini sabila. Hajaweka Allah njia hiyo. Lan yaj'ala Allahu sabila lilkafirina ala almu'minin, Allah hajajalia njia akawapa fursa ya ushindi makafiri kwa kuwaterekeza waumini. Siku zote Allah huwa upande wa waumini. Ndio maana anasema innal izzata lillahi jamia, izza iko kwa Allah. Yani maana yake lan yumakkina alkafarata, Allah hawamakinishi, hawapi nguvu makafiri, min riqabi almu'minin, wakazidhuru shingo za waumini, fayubdihim, wakawa wanawateketeza. Yani Allah mwenyewe hawasapoti makafiri wawateketeze waumini, hakatu Allah hafanyi kitu hicho. Kikitokea huwa ni uzembe wa waumini wenyewe, kama ilivyotokea mfano wa vita vya Uhud. Wakaja wakajiuliza, Allah yuko pamoja nasi, kwa nini tumepigwa? Akawaambia, uzembe wenu wenyewe, huwa min indi anfusikum, kosa mmelifanya wenyewe, lakini mwanzo mlikuwa mnaenda vizuri. Hata idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mlishinda, mlienda vizuri mpaka mlipoingia katika kujifelisha, mkazozana kwa jambo la kupenda maslahi ya dunia baada ya kuonyeshwa vitu ambavyo mnavipenda. Kwa hiyo wakipambana waumini na makafiri, Allah hawapendelei makafiri hata siku moja, hatendi hicho kitu. Allah huwa pamoja na waumini, hawapi fursa makafiri wakawateketeza waumini, ila labda kwa uzembe wao wenyewe waumini. La yumakina alkafarata, Allah hawapi nguvu, hawamakinishi makafiri, min riqabi almu'minin, kukata shingo za waumini. Fayubdihim au fayubadiduhum, wakawateketeza. Wayastasiluhum, na wakawaangamiza. Wakipambana waumini na makafiri, Allah huwa upande wa waumini, huwapa nguvu. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathir amesema, wadhalika, hiyo aliyoitoa Allah, kauli hiyo ya Allah, bi an yusallitu alayhi istila, hafanyi Allah kitendo wakipambana waumini na makafiri, akawapa uwezo au nguvu makafiri, wakawateketeza waumini ambao wako pamoja na Allah. Istisal bilkulliya, wakawaangamiza kama wanavyotaka wenyewe. Na wao huwa kama wale walioishi na Mtume walikuwa wanapanga makubwa, hawa jeshi lao dogo.
Tusiwape muda wakajipanga mpaka wakaimarisha nguvu, tuwapige mapema mpaka tumpate na huyo anayetusumbua Muhammad. Sasa walipanga mpaka huyo mtume mwenyewe wamuue ili wapumzike na maudhi yake. Anasema kitu hicho Allah haruhusu, hakitotokea. Wapambane waumini wa kweli na makafiri, alafu makafiri wapate walilolitaka, watimize ndoto zao. Kitu hicho hakitotokea. Wa in hasala lahum dhafr, hata kama mnaona mara nyingine wanapata ushindi, wamepata ushindi tu, lakini si kwa lengo wanalotaka wao wenyewe. Ushindi wakipata ni kwa mazingira ya qadar, kwa sababu wakipambana watu wawili, ujuzi wao unamata. Huyu anajua kupigana, huyu hajui kupigana. Obviously anayejua kupigana atamshinda asiyejua kupigana. Huyu ana nguvu, huyu hana nguvu. Obviously qadari iko hivyo, mwenye nguvu atamzidi huyu kwa sababu hana nguvu. Lakini kwa analotaka kafiri Allah amkubalie, ile Allah afanye. Wa in hasala lahum dhafr, hata kama mnaona wakati mwingine makafiri wanashinda, sio kwamba kushinda kwao Allah kawapa nguvu kawasaidia, hapana, ni kadari inachukua mkondo wake. Wa in hasala lahum adhafra fi baadhi al-ahyan, hata kama katika baadhi ya nyakati, baadhi ya vita mtaona wamepata ushindi, lakini sio kwamba Allah yuko pamoja nao, hayuko pamoja nao. Fa innal aqibata lilmuttaqin fi dunya wal akhirah, kwa sababu kanuni ya Allah iko hivyo, mwisho mwema duniani na akhera wamepewa waumini. Mwisho mwema duniani na akhera, matokeo mazuri duniani na akhera, haya wamepewa waumini. Uzembe wao wenyewe waumini, kwa sababu waumini wenyewe hasa kwa zama tulizo nazo, wakikutanika 10, labda waumini watakuwa ni watatu, 7 wote wanakuwa sio. Sasa huwezi kusema hawa waumini. Ndio ile innakum idhan mithluhum, watatu nyinyi mtafichwa, mtapotea kwenye 7, kwenye kundi lenu la watu 10. Sijui mnafahamu. Lakini hapo walipokuwepo waumini wa kweli, kama ule mfano wa Uhud, walikuwa 1000, wametoka 300 sio, lakini wale 700 walifanya vizuri, walikuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah wallahu ma as-sabirin. Vikundi vingapi vya watu wachache wachache wameshinda kuyashinda makundi ya watu wengi kwa idhini ya Allah, na Allah siku zote huwa pamoja na watu wacha Mungu. Kwa hiyo hawasaliti, hawatelekezi, wao ndio anaokuwa yuko pamoja nao, anawapa matokeo ya mwisho yaliyokuwa mazuri ya duniani na ya akhera pia. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuondokea kwenye aya ifuatayo ya darasa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima. Ewe Mtume, wabashirie wanafiki kwamba watapata adhabu inayouma akhera. Wacha wafurahie kidogo sherehe zao duniani, lakini wabashirie wanakokwenda watapata adhabu inayouma. Alladhina, hawa ni watu ambao yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, wanawapa nyoyo zao makafiri, wanawapenda zaidi kuliko wanavyowapenda waumini. Wanatoa ushirikiano kwa wakafiri, kwa makafiri zaidi kuliko wanavyotoa ushirikiano kwa waumini, japokuwa na wao wanajiita waumini. Kwa hiyo huku wako na huku wako, Allah anawahesabu kuwa wako kule.
Kwa sababu kwenye imani haitakiwi undumila kuwili, kuwa na maamuzi mamoja tu. Ayabtaghuna indahumul izza, tuseme ndo wanatafuta izza ya dunia kwa kupitia makafiri. Fa innal izzata lillahi jamia, ieleweke kwamba izza kwa ujumla wake iko kwa Allah. Waqad nazzala alaykum fil kitabi, na nyinyi waumini mmeteremshiwa katika kitabu, ani idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha, kwamba mkisikia aya za Allah zinakufuriwa, wa yustahzau biha, na zinafanyiwa istihzai, fala taqudu ma'ahum, nyinyi ondokeni, msikae pamoja na wenye kufanya kufuru na istihzai, msikae nao hapo, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie kwenye stori nyingine ndo mtarudi. Ni ndugu zenu, yako mengine ya maslahi na maisha yenu mnapanga hapa kwenye dharau kwa Allah. Wakianza tokeni mpaka wabadilishe story, waongee mambo mengine yenye manufaa na dunia yenu, kwa sababu mkiendelea kukaa, innakum idha mithluhum, nyote mtakuwa kama wao. Hapatohesabiwa pale wapo waumini wangapi, wale nani na nani, hapana, nyote mtakuwa jora moja. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, Allah atawakusanya pamoja wanafiki na makafiri kwenye moto wa Jahannam. Alladhina yatarabasuna bikum, ni wale wanaotengeneza au wanaosubiria fursa ya kukufikishieni maafa. Fa in kana lakum fathun, mkishinda nyinyi, min Allahi, mkipata nyinyi ushindi kutoka kwa Allah, maana Allah ndiye anayewapa watu ushindi. Wama nasru illa min indillah. Kwa hiyo nyinyi mkipata ushindi kwa msaada wa Allah, qalu, wanafiki husema, alam nakum ma'akum, kwani na sisi tulikuwa pamoja na nyinyi. Hata kama walifanya kosa wasishiriki vita bila ya dharura ya msingi, wao watasema tulikuwa tuna dharura ya msingi, tupeni chetu, sio wenzenu. Kwa hiyo wanatetea maslahi pahala penye maslahi. Wa in kana lilkafirina nasibun, lakini sehemu ya ushindi ikenda kwa makafiri, mkapigwa nyie, wanakimbilia kule kwenye ushindi kwa makafiri. Qalu, wanasema kule, alam nastahwidh alaikum, si tulikutengenezeni mazingira, wanamnaakum minal mu'minin, si tuliwadhibiti waumini tukakulindeni na shari zao. Nafikiri huo ushindi mliupata kirahisi rahisi, mchango wetu ulikuwemo mle mkubwa, tupeni. Fallahu yahkumu bainakum yawma alqiyama. Leo mko hivi mmechanganyika, hamjuani duniani, lakini Allah atahukumu baina yenu siku ya Kiyama. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, na kamwe Allah hajatoa njia ya waumini kudhuriwa na makafiri. Hawapi makafiri njia ya kuwamaliza waumini. Allah yuko pamoja na waumini. Kwa leo tunafika hapo, wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.